Dada, mimi najua kwamba dunia sasa imechafuka. Na ndio maana nakwambia mimi mwenyewe najua kujilinda, najua ku maintain life yangu ikaeje. Lakini wewe ukitoka kazini ukija hapa ni full mazungumzo, full maana yani hakuna hata siku tunakaa hapa tukazungumza kwa upendo, tukadiscuss mambo mengine.
Wewe uone raha wenzako na familia, wanaoa, wanatulia, lakini wewe hutaki kutulia. Kila siku naongea kitu kimoja. Ukitoka kwa wewe umeingia kwa huyu, ukitoka kwa wewe umeingia kwa huyu. Haunifikiri na mimi ukipata magonjwa na mimi sinahangaika. Kwa mimi nikikwambia ukweli unaona kama nakuonea, si ndio?
Ooh, yeah. Nilikuona kama baraka, nikakuweka juu ya kila kitu, lakini moyoni mwako.
Asunga! Vipi Asunga? Mbona umekaa kama mtu aliyepigwa faini? Kulikoni?
Acha bwana, mambo hayapo sawa,
Vipi? Demu amekimbia au hela zimeisha?
vyote vinafanana tu. Maisha magumu, mademu na wahitaji, pesa nahitaji. Asa mama Ashura ananichanganya mimi. Mama Ashura, kumbe ni wewe.
Ah, Asunga, wewe ni mtu mwenye matatizo mengi sana.
Wewe si unaonekana ni mjanja sana, nishauri basi.
Nikushauri vipi? Kwenye mapenzi au pesa?
Vyote, maana peke yangu siwezi. Wewe ndo rafiki yangu, you are my best friend, wewe ndo unaweza kutatua matatizo yangu.
Hapo sasa umenipoteza. Mimi mwenyewe hapa natafuta msaada.
Sasa si ulisema unajua maisha,
Najua kuishi, sio kutatua matatizo.
basi hata kunichekesha.
Sawa. Kwanza tabasamu. Hiyo sio tabasamu, bali ni maumivu yamevaa uniform.
Wewe bwana.
Maisha ni mafupi brother. Hata ukiteseka inabidi ucheke kidogo.
It's true. Upo sahihi kabisa. Sawa daktari.
Kesho unaweza kuwa tajiri au bado maskini.
Rafiki yangu, huwa unaharibu morali. Huwa unakuwa hivyo micharambulo.
Mimi nasema ukweli.
Piga gitaa kidogo.
Mpenzi wangu, naona unaepuka kusema ukweli,
Sio kuogopa, ni muda bado hujafika.
lakini siri ikikaa sana inaweza kuumiza zaidi.
Ninaelewa, lakini bado sina ruhusa ya kuizungumza.
Sawa, nitaheshimu hilo, lakini usibebe peke yako kila kitu.
Nitajaribu.
Ndo utani gani huu?
Nimenitoka kama niporonyoka.
Mbona nishtua kiasi hiki? Haya mazoea mimi nayo yameanza lini?
Samahani. Oh.
Mbona una utani sana wewe?
Mimi? Aka. Ah, mama, nimekuletea hichi kidogo kama ishara ya upendo.
Asante. Hii ni nini?
Ni zawadi ya mapenzi.
Wewe bado hujaacha?
Moyo hauachagi kirahisi,
Sunga, mimi sitaki kukuumiza.
lakini tayari naumia
Kwani unajitesa hivyo?
kwa sababu nakupenda.
Mapenzi si kulazimisha.
Najua, ndio maana nipo kimya kimya.
Basi tafuta atakayekupenda.
Mimi nishapata, ni wewe.
Asunga,
Na. Sawa, usijibu, nimezoea.
wewe ni mtu mzuri,
Ah, lakini sio mtu wako.
usiseme hivyo,
Ni ukweli. Sawa basi, nitakuwa rafiki yako,
ni bora hivyo.
lakini moyoni bado nitakuwa na wewe.
Wewe uishie maneno.
Maneno yapo, mapenzi ndio yamezidi. Yaani mimi ni zaidi ya Sharkani.
Nilikuona kama baraka, nikakuweka juu ya kila kitu,
Yaani wewe kwangu ni kama Kajoli.
Aya, nenda.
lakini moyoni mwako
Bye.
kulikuwa naye mchezo, si upendo wa kweli. Nilijitoa bila kipimo, nikasahau hata nafsi yangu. Leo najifunza kwa maumivu kwamba si kila anayetabasamu ni wa kweli. Mapenzi si mchezo, usicheze na moyo wa mtu. Maumivu hayaonekani, lakini yanaishi ndani ya mtu. Mapenzi ni dhamana, sio maneno matupu. Ukicheza na hisia, unaumiza roho ya mtu.
Mima, naomba unisikilize.
Sema.
Najua nimekukosea sana.
Sio kusema tu, umeniumiza sana. Tena sana.
Nataka kubadilika kwa ajili yako.
Ulikuwa na nafasi, lakini hukuitumia.
Mima, naomba nafasi nyingine.
Na sasa moyo wangu umechoka kujipa matumaini yasiyo na mwisho.
King Daddy, mapenzi yanahitaji heshima. Naomba utambue hilo.
Najua mpenzi, na ndio maana niko hapa kwa sababu ya kukuomba msamaha. Nimegundua wapi nimekosea, wapi nimeteleza, na kuahidi sitokukuumiza tena wala kukutenda. Bado na nafasi nyingine ya kurekebisha pale nilipokosea.
Nilikuona kama baraka, nikakuweka juu ya kila kitu, lakini moyoni mwako kulikuwa naye mchezo, si upendo wa kweli. Nilijitoa bila kipimo, nikasahau hata nafsi yangu. Leo najifunza kwa maumivu kwamba si kila anayetabasamu ni wa kweli. Mapenzi si mchezo, usicheze na moyo wa mtu. Maumivu hayaonekani, lakini yanaishi ndani ya mtu. Mapenzi ni dhamana, sio maneno matupu. Ukicheza na hisia, unaumiza roho ya mtu. Nilikaa kimya nikavumilia, nikiamini siku tabadilika, lakini kila siku ilinionyesha kwamba nilikuwa peke yangu. Ahadi zako zilikuwa upepo, zilipita bila kubaki. Na sasa moyo wangu umechoka kujipa matumaini yasiyo na mwisho.
Baby, nilikuwa busy.
Sawa. Unajua napenda uwe karibu yangu. Kwa naomba usikae kimya kiasi hicho. Unanipa wakati mgumu. Naomba basi hata mara moja upokee simu yangu. Uniambie niko busy, mimi nitalizika.
Yeah. Nilikuona kama baraka, nikakuweka juu ya kila kitu, lakini moyoni mwako kulikuwa naye mchezo, si upendo wa kweli. Nilijitoa bila kipimo, nikasahau hata nafsi yangu. Leo najifunza kwa maumivu Kwamba si kila anayetabasamu ni wa kweli. Mapenzi si mchezo, usicheze na moyo wa mtu, maumivu hayaonekani.
Feti, nilikuwa nafikiria yale ulioniambia.
Na umefikia uamuzi gani?
Sijafikia uamuzi kamili, lakini kuna kitu nimegundua.
Kitu gani hicho?
Feti, wewe ni mtu wa tofauti sana.
Tofauti kivipi?
Unajua kuvumilia na unajua kuwa mkweli.
Hiyo ni kawaida tu.
Kwa wengine sio kawaida,
Na wewe
na mimi naanza kujifunza tena kupenda.
kweli
Ndiyo, na sababu ni wewe.
umenifurahisha sana.
Lakini nataka tuende polepole.
Mimi sina tatizo, hata hatua moja moja.
Sitaki kukuumiza.
Sitaki kukuumiza pia.
Basi tujaribu.
Hiyo tujaribu yako ina maana kubwa sana.
Ina maana nataka kukupa nafasi moyoni mwangu,
Asante,
ila naomba univumilie kidogo.
nitavumilia kwa sababu nakupenda.
Nilikuonya mapema. Sasa umeona matokeo?
Nimeshachelewa dada. Yaani nimechelewa. Hata dada Asha akijua, sijui nitakuwa mgeni wa nani. Naomba msaada wako dada. Kiukweli hata sijui cha kufanya. Naomba unisaidie dada yangu.
Mapenzi sio mchezo. Kumbuka hilo.
Dada, usiseme hivyo. Mimi ni ndugu yako. Na kama unavyojua ujana ni maji ya moto. Nakaribia kuungua na kufa kabisa dada yangu. Nisaidie please.
Haya yaliyokukuta, yaani unatakiwa ujipambanie mwenyewe, maana tulikwambia sisi tu, yaani kila kitu kila siku tunaongea naye kama wimbo wa taifa, lakini bado ulikuwa uelewi. Haya, dunia itakufunza.
Dada, usinifanyie hivyo. Mimi ni ndugu yako wa damu unajua. Sielewi. Yaani hapa dada yangu sielewi wapi niegemee, wapi nishike.
Haya, utajua mwenyewe na mambo yako. Ulipoanzisha hujatuambia, sasa hivi utajua mwenyewe. Solve mwenyewe mambo yako.
Dada, usinifanyie hivyo. Mimi ni ndugu yako unajua.
Sijaja kwa ajili ya hilo jambo. Kama ni mapenzi tumefanya sana.
What?
Yeah.
Unataka kumaanisha nini baby?
Nadhani nitachukua muda kujifikiria.
Okay, nitasubiri.
Lakini usitegemee kitu chochote kwa haraka.
Why?